Tanzania, Tanzania
Hujambo na karibu katika kipindi cha Sisi ni Wazalendo ambacho kinakujia kila saa 3 kamili hapa Star TV. Mtazamaji, kipindi cha Sisi ni Wazalendo tumeendelea kujuza mambo kadha wa kadha, na kubwa zaidi ni kuendelea kufunua kurasa za kuhakikisha tu kwamba tunakuweka karibu na nia ya serikali na utekelezaji wa mambo kadha wa kadha ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi ni Wazalendo. Leo tuangali mwaka 2022, mwaka mpya kabisa, mwanzo mwa mwaka huu. Tunasema ni mwanzo ambao Watanzania kama Watanzania tumeendelea kujizatiti katika kufanya kazi kuhakikisha gurudumu la maendeleo tunaendelea kulitimiza kwa pamoja. Sisi ni Wazalendo. Leo hii tunakwenda kutazama bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Pengine unaweza kujiuliza bodi hii kulikoni tena? Bodi ya nafaka mazao mchanganyiko ni bodi ambayo ina dhamana ya kufanya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko. Bodi hii ipo nchi nzima, lakini leo tunakwenda kujikita bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB kanda ya Ziwa. Katika bodi hii tunashuhudia kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda ambacho kimegharimu fedha bilioni 6 na ushehe. Kiwanda ambacho ni kiwanda cha kuchakata mpunga na kuzalisha mchele. Kiwanda hicho kiko Mkuyuni hapa mkoani Mwanza. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Kubwa zaidi ni kukujuza yanayoendelea.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
Sasa ni angali katika eneo la kiwanda cha Mkuyuni Rice Mill Plant, kiwanda ambacho kinasimamiwa na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Uwekezaji ambao umegharimu fedha zaidi ya bilioni 6 hapa katika eneo hili. Na mtazamaji, awali kipindi cha Sisi ni Wazalendo tulifika hapa na eneo hili, kiwanda hiki kilikuwa kina 80% tu kukamilika, lakini sasa tunaambiwa kiwanda kimekamilika kwa 100%. Na kubwa zaidi sasa kiwanda tayari kimeanza uzalishaji wa kuchakata mpunga na kuzalisha mchele. Sasa twende tuungane na mwenyeji. Huyu si mwingine ni msimamizi wa kiwanda hiki Bwana Evans. Tulifika hapa hivi karibuni, kiwanda kilikuwa kina 80%.
Ndio, ndio.
Leo tunaambiwa kimekamilika kwa 100% na tayari imeanza uzalishaji.
Ndio, ndio.
Hatua hii unaitazamaje? Maana bila shaka tunatazama nguvu kubwa ya serikali imehakikisha kwamba imekamilisha chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio, ndio. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu planti kati inafungwa mlivyokuja, ili mashine zilikuwa zina uwezo wa 96 metric ton kwa siku nzima, kwa masaa 24. Hiyo kwa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 20 tuliweza kufanya testing na kuprove hiyo capacity kwamba tulitimiza hiyo capacity ya 96 metric ton kwa masaa 24. Na hatua nyingine ambayo kubwa tumepiga ni kwamba kiwanda hichi sasa hivi kinaendeshwa na wazawa wenyewe 100%. Tumechukua ile teknolojia, tumechukua mafunzo tuliopewa na waliozalisha hizi, walio manufacture hizi mashine, sasa hivi tunaweza kukiendesha wenyewe sisi wa Tanzania. Hiyo ni hatua kubwa sana katika serikali ya awamu ya sasa hivi.
Ambapo umemsikia Bwana Evans kaweka wazi kwamba kiwanda kimekamilika na kwamba uzalishaji umeanza, tani 96 zinazalishwa hapa sasa hivi kwa siku moja, ambapo kazi zinaendelea kama kawaida. Sasa mtazamaji na Bwana Evans, twende moja kwa moja kwenye kiwanda ili ukajionee hali halisi, maana shauku kubwa ya mtazamaji anataka kaone kweli mitambo imesimikwa na kwamba kiwanda kinafanya kazi, au sio kiongozi?
Ni kweli kabisa.
Basi twende, karibu.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
Ndani ya kiwanda cha kisasa kabisa cha kuchakata mpunga na kuzalisha mchele ambacho kimepewa jina rasmi la Mkuyuni Rice Mills Plant. Ndani ya kiwanda hiki tunashuhudia zimesimikwa mashine za kisasa Zenye uwezo wa kuchakata mpunga na kuzalisha mchele wenye kiwango cha ubora wa hali ya juu. Tunaposema unazalishwa mchele wenye kiwango cha hali ya juu, yani grade 1, tunamaanisha mpunga unapofikishwa hapa, uzalishaji unaanzia kwenye upimaji, kujua kiwango cha uchafu na kadhalika, na baadaye kuwekwa kwenye mitambo ya kusafisha, kusalia halisi na kutenganishwa na mawe. Baada ya hatua hizo, zipo hatua nyingine zinazofuata. Hakika hii ndiyo kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, akiisimamia vyema serikali ya awamu ya sita, na kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika. Na umesikia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania fedha nyingi amezitoa mwaka 2021, trilioni 1.3 zimekwenda kwenye madarasa, vituo vya afya vinajengwa, mitambo mbalimbali mahospitalini inanunuliwa, ambulance, gari za wagonjwa zinanunuliwa, ujenzi wa hospitali, hospitali za kanda, mambo ni hivi. Lakini sasa tunashuhudia sekta zingine, kwa mfano sekta ya kilimo. Haya ndio mapinduzi. Tuendelee na Evans. Evans, umesema hii ndio mashine ambayo inamenya maganda.
Hapa inapita tani 5 kwa lisaa. Ndio. Katika kumenya maganda tunatumia kinaitwa rubber roller. Kuna raba hizi hapa ambazo zinakuwa zinamenya ule mpunga na ganda lake hapa linashuka chini. Kuna mashine moja inaitwa blower inakuwa inazisukuma, inasukuma ile vumbi la mpunga liende nje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Baada ya hapa tunataka tumuoneshe Mtanzania kila hatua ili tukate maneno na mzizi wa fitina kwamba kazi hazifanyiki, na sisi nia yetu ni kukuonesha kazi zinafanyika.
Baadaye
Yaani mama alivyosema kwamba kazi iendelee, inaendelea kweli kweli.
ndio. Hapa hichi tunaita ni paddy separator. Hii inatenganisha ambayo mpunga ambao umemenywa ambao umemenywa unaendelea mbele, ambao haujamenywa unarudishwa kule. Kuna system hapa chini inakuwa inarudisha kule kwenye mashine ya kumenyea.
Hii ni mfumo wa kisasa. Yaani kwa maana kwamba kuna mchele ukinunua huko mjini unakuta kuna mpunga bado umesalia.
Mfumo wa kisasa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hii hapa hakuna.
Ndio. Hapa ni mwisho, hakuna hicho kitu, hautapata.
Ndio mwarobaini.
Ndio.
Kazi kwenu wanakanda ya Ziwa, kazi kwenu wa Tanzania. Mchele wa gredi namba 1 kabisa wenye ubora wa kitaifa na kimataifa. Aha.
Baada ya hapa tunakwenda kwenye mashine hii. Mashine kazi yake hapa ni kutoa chenga vile ambazo zimevunjika, ile chenga ndogo ndogo ambazo zimevunjwa na ile mashine ya kumenyea.
Aha.
Ndio. Hii hapa kuna chekeche humu ndani inaitwa sieve. Kazi yake ni kuchekecha.
Aha.
Ndio vile vipunje vidogo vidogo vile na vimawe vidogo vidogo ambavyo vimepita kule vinatoka hapa. Ndio.
Mtazamaji, uone utofauti. Mashine hii hapa nyuma yetu umeambiwa yenyewe kazi yake ni kuchambua mpunga ambao haujamenywa, unarudi ulikotoka, unarudia kumenywa. Lakini kuna mashine nyingine ya kisasa, hii kazi yake ni kutoa zile chenga, wale wapenzi wa vitumbua. Hapa ndio penyewe chenga zile zinatokea hapa, na baadaye mchenga zikishatoka hapa, mchele ukishapita wenyewe.
Mchele ukishapita wenyewe tunakwenda hapa. Hii ni mashine ya kung'arisha, ziko tatu. 1, 2, 3. Hii kazi yake kubwa ni kung'arisha ule mchele. Tunaung'arisha, tunaupitisha kwenye pressure ya kiasi fulani ili uweze kupata ule uhalisia wa mchele, rangi nyeupe kabisa.
Sawa sawa.
Hapa ndo tunapopatia ile vumbi jepesi ile ambalo ni chakula cha mifugo.
Cha mifugo.
Ndo tunaanzia kupatia hapa.
Sawa sawa. Sasa hapa ni vitu gani ambavyo, maana mtazamaji pengine anaweza akawa na maswali, mnang'alishia nini huko ambako tumesikia kuna watu wanapenyezea za chini chini huko, wengine wanapaka mafuta.
Ndio.
Sasa haijulikani mafuta yapi na ili mchele uonekane unang'aa.
Ndio.
Hapa nyinyi mnatumia teknolojia gani ya kung'arisha mchele?
Hapa sisi hatutumii mafuta. Hapa tunatumia, kuna kitu kiko humu ndani kinaitwa jiwe. Hilo jiwe linakuwa lina ule mchele unapokuja unasuguana na lile jiwe unakuwa unang'aa.
Unang'aa.
Ndio.
Aha.
Hii mashine kwa kitaalamu inaitwa whitener.
Okay.
Ndio. Na hii ni stage ya kwanza. Hapa ukitoka unakuwa bado una rangi ya brown, unaenda pale unang'arishwa tena, afu unang'arishwa tena zaidi. Kwa hiyo ziko tatu.
Sawa sawa.
Hatuweki kitu chochote. Hatuweki mafuta wala nini.
Yaani hapa ni nani, ni jiwe ndio inasafisha, baadaye unatoka.
Ndio.
Twende sehemu nyingine.
Ndio ni msuguano. Ule msuguano baina ya jiwe na baada ya kumaliza kwenye white na tuna kitu kinaitwa polisher.
Ah, okay.
Huu mchele wetu tunaupita na amount kidogo, yani kiasi kidogo sana cha maji ili ule white kung'arisha zaidi. Kwa hiyo product itakayotoka hapa inang'aa kabisa, inang'aa vizuri na ni mchele.
Tunamalizia.
Mchele msafi, mchele mzuri. Tuna hii mashine kwa kisasa inaitwa polisher.
Okay, polisher. Kwa hiyo nini ambacho kinasafisha?
Polishing machine.
Pale umesema kuna mawe, kuna jiwe limo mule ambalo linakuwa linasugua ule mchele.
Kinachosafisha ni ndio inasugua ule mchele kuondoa ile rangi ya brown.
Sasa ile kuja kung'arisha hapa mnatumia nini?
Ndio. Kuja kung'arisha hapa tunatumia maji. Na ni maji haya haya ambayo tunatumia kila siku majumbani kwetu.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio. Kuna pump hapo inakuwa ina spray maji kidogo, ule mchele unakuwa unapata maji.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Aha. Tuendelee.
Na katika hicho kiwango cha maji hakita affect kiasi cha unyevunyevu wa mchele. Ni kwa sababu unaona kuna vipimo hapa vya kuweka ambavyo tayari tumeshafanya research, hai affect. Kwa hiyo ile amount ya unyevunyevu ya mchele itabaki vile vile ilivyoingia nayo pale. Sisi tuna ndio unauharibu, ndio.
Maana mchele nasikia ukiwekea maji, si ndio sasa unaelekea kwenda kupikwa. Sasa
Sasa kwa hapa tumeweka vipimo vyetu ambavyo havita affect. Ndio, ndio.
Aha.
Hapa katika hii stage hapa tunaita ni grading stage. Ina mashine hizi tatu. Si kwa kule mtaani wananchi anapata shida ya kutumia ungo kuchekecha kuondoa mapepe na nini na nini. Ile mashine ya kwanza pale itaondoa chenga zote zilizopita huko na ambazo zimevunjwa katika hizi force ambazo inatumika hapa kwenye kung'arisha. Hiyo hapo inaitwa sieve, chekeche. Ina matundu fulani ambayo yanaalau ule mchele mzima kupita na ule vile vichenga vidogo vidogo vitoke. Hapa ukija hii tunaita plansifter, unaona inavyozunguka kama ungo. Ndio hii inakuwa ina oscillate. Ndio, ndio.
Se.
Sasa hapa pia nao kazi inakuwa ina sieve. Inaondoa chenga, inaondoa na material particles zozote ambazo zinapita hapa, ambazo hatuzihitaji. Alafu tukija hapa kwenye mara mwisho, hapa kwenye hii mashine ya mwisho ya grading tuna kitu kinaitwa length grader. Hapa tuna grade according to urefu. Unaona measure, nafikiri kama mnaweza kuchukua ni measure hizi hapa. Ziko hapa juu, unakuwa operator na seti au mtu under according to mtu wa ubora ndo anakuwa anamuelekeza.
Okay, no namba hizo.
Ziko mbili hapa juu na chini. Kwa hiyo ukiseti hapa, una seti ile hapa ndo napata grade ninayotaka mimi.
Okay.
Ninataka grade 1, nakuja hapa na seti. Nataka grade 2, nakuja hapa na seti. Nataka grade 3, nakuja hapa na seti. Hapa ndo grading system inapofanyika.
Kwa hiyo hapa mchele sasa ile tunaosema grade 1 hapa ndio mambo yake hapa.
Ndio, ndio.
I say.
Hapa tunamaliza kila kitu.
Ah.
Na hata ukienda ukifanyia tafiti, ukichukua ukifanyia tafiti huko mbele, utakuta ni grade 1 under according to requirements za TBS.
Na mtazamaji, hii ni mali ya Tanzania. Hata ukiangalia hapa imeandikwa Government of Tanzania. E bana, hii ni inamaanisha kwamba ni mali ya Tanzania. Hizi ni fedha halali za Watanzania, bilioni 6 ambazo leo tunazishuhudia zikileta mabadiliko chanya na mapinduzi katika sekta ya kilimo. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Endelea kuwa nami, bado tuna mengi ya kujuza na Bwana Evans katika kiwanda hiki cha kuchakata mpunga na kuzalisha mchele, kiwanda cha Mkuyuni Rice Mills Plant. Nafanya kazi gani?
Hii kazi yake kubwa kama jina linavyojielezea pale, hii inatenga, ni color sorter, ni ya kusorting color. Yaani katika mchele kama kote huko umepita una rangi ya brown brown ile, kuna chuya imepita, kuna mawe imepita, hapa hayataweza kupita. Kuna ule vichwa, unakuta mchele mwingine unang'aa kama una chaki, hapa ndo mwisho unatoka. Hapa hakuna kinachoweza kupita zaidi ya ule mchele. Settings zetu tulizoweka ule mchele, ule rangi ya mchele exact ndio itakayopita hapa.
Kwa yani ni kwamba mnafanya uchaguzi wa rangi hapa kwamba ni nyeupe ndio itakayopita, ndio hiyo hiyo nyeupe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio hiyo hiyo itakayopita. Hapa uchafu, hakuna uchafu unaopita hapa. Kwa sababu kuna kamera, kuna sensors za kutosha ambazo zina respond katika setting ambayo tunakuwa tumeset sisi hapa.
Okay.
Ndio, ndio.
I say.
Hii tunaona teknolojia jinsi ilivyokuwa ya kisasa.
Yeah. Kwa kweli ni teknolojia ya kisasa. Hapa unaambiwa mchele unaopatikana hapa ni mchele wenye ubora wa kiwango cha kimataifa, na mchele huu unaozalishwa hapa bila shaka unaweza ukauzika popote duniani.
Kabisa kwa 100% kwa sababu umeadhere na requirement zote za ubora.
Na mmejipangaje sasa kutafuta masoko ukiachilia mbali nchi za jirani hizi kama Kenya, Uganda, wapi nje ya nchi?
Masoko tumeweka nguvu kubwa kwenye masoko, tena hasa ya nje za nchi za nje kama Burundi, Rwanda, na pia tuna ambao tayari tumeshafanya nao trade. Wamekuja wakaangalia, wakaadhere, wengine tayari wameshaweka oda za kutosha tu za kuwenye mchele.
I say tayari oda zimeshaanza kuingia.
Ndio, na vigezo walivyoleta ndio hivyo vigezo sisi tunavyotengeneza. Kwa hiyo hakutakuwa na malalamiko yoyote.
I say. Hakika hii ndio fursa ya wakulima. Ukisikia fursa ndiyo hii. Kiwanda hiki cha nyumbani ambacho kinasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkono kwa ushirika wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB. Na tunaambiwa hapa sasa ni fursa kwa maana kama ni tani 96 zinazozalishwa hapa, tunazungumzia ni zaidi ya gunia 1000 ambazo zitatakiwa kwa siku hapa kuzalishwa. Kwa hiyo hapo hiyo ni fursa kwa wakulima hasa wa zao la mpunga kuchangamkia na fursa hii ya kupitia kiwanda hiki cha kuzalisha mchele. Labda kwa mwisho mwisho, unazungumziaje hatua ya usimikwaji wa kiwanda hiki? Unadhani ni kwa namna gani kinaleta mapinduzi katika sekta ya kilimo?
Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana kwa sababu kama mnavyoona hichi kiwanda kina ofa fursa nyingi, fursa nyingi. Yaani mwananchi anaweza akaja hapa labda ana wateja wake wa Kenya, ana wateja wake wa Rwanda, ana wateja wake wa Kongo. Akitaka elimu juu ya uchakataji wa mpunga ataipata. Akitaka tumgredie ataipata. Akitaka tumtengenezee according to viwango vile vya ubora vinavyotakiwa atapata. Kwa hiyo hii ni fursa. Anaweza akauza mpunga wake kama mpunga wake, anaweza akakoboa mpunga wake, anaweza akagrade mpunga wake. Kote huko kuna increase thamani. Ile thamani ya mpunga sasa hivi imeongezwa kwa kanda ya Ziwa. Umevuna mpunga kwa 400, unataka utengeneze mchele uuze kwa 1400, 1500, karibuni sana. Kazi ya hizi mashine ndo hivyo, kuongeza kipato.
Pengine una ujumbe gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan anatutazama hapo.
Ndio, ndio.
Tunamwambia kwamba kazi hapa Mkuyuni zinaendelea.
Ndio. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru. Napenda kumshukuru kwa kuamua kuwekeza katika kiwanda hichi, na pia namshukuru kwa kutuamini sisi vijana. Kwa kutuamini, kazi ametupa, kazi tunaifanya. Karibu pia yeye aweze kutembelea aone kitu jinsi gani watoto wake tunafanya. Ndio, ndio. Pia nashukuru na ningependa kuomba iendelee, serikali iendelee kuwekeza katika viwanda mbalimbali ili tuweze kupata ajira, sababu wataalamu ni wengi. Wataalamu wa kwetu sisi ambao tuko wazawa ni wengi. Tuna watu wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo naomba serikali ikiongozwa na mama, serikali ya awamu ya 6, naomba uendelee, uwekezaji uweze kuendelea na pia tuendelee kuaminiwa sisi wazawa.
Hii ndio taswira ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka wazi ya kwamba Tanzania lazima isonge mbele. Tunapozungumzia uchumi kuimarika, hii ndio taswira ya uchumi wenyewe kuimarika. Hii ndio taswira ya mama wa vitendo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimekuambia uwekezaji huu ni zaidi ya bilioni 6 zimelala hapa, na hii ni maana ya Watanzania kupata fursa ya kufanya kazi. Ajira zitakazopatikana hapa si haba. Bila shaka hatuwezi kuyataja mafanikio makubwa kabisa katika bodi hii ya nafaka na mazao mchanganyiko bila kusahau juhudi na nguvu kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nipo katika ardhi Ya Makarai hapa Mkuyuni, ambapo inapatikana ofisi kuu ya kanda ya bodi hii ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB.
Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwa lugha ya Kigeni wanasema ni Cereals and Other Produce Board au kifupi wanasema CPB. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 19 ya mwaka 2009. Na malengo yake makubwa haswa ni kuhakikisha kwamba inajenga mazingira ya kupatikana masoko kwa ajili ya mazao ya wakulima. Na kama tunavyojua miaka ya nyuma kulikuwa na taasisi inaitwa NMC ambayo ilikuwa inashughulika na mambo ya uongezaji thamani wa mazao ya wakulima, na kwa sehemu kubwa sana iliweza kusaidia wakulima kwa maana ya upatikanaji wa soko la uhakika. Lakini kulikuwa na taasisi nyingine inaitwa GAPEX ambayo yenyewe ilikuwa inahusika na biashara za kimataifa kuexport mazao ya wakulima, na kuna zilisitishwa. Kwa hiyo baada ya serikali kuangalia hizi changamoto mbalimbali za kwenye kilimo, ilionekana masoko ni changamoto kubwa zaidi, kwamba masoko yakiwa mazuri, mkulima akipata fedha nzuri na akaona kilimo kinampa tija, hata kuwa anahitaji nguvu kubwa sana kumwelimisha, kutumia zile pembejeo na vitu vingine kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, kwa sababu kilimo chenyewe kinampa tija kwa maana ya soko.
Hapa nataka kufahamu, sasa ni mwaka mpya, mwaka 2022, tunashuhudia mafanikio ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mpunga na kuzalisha mchele. Je, bodi imejipangaje kutimiza kiu iliyonayo?
Kama unaona hata hapa kwenye nani kwamba kimsingi kiwanda mambo haya ambayo ni basic yashakamilika, na hivi tunavyoongea bidhaa sasa hivi zinaingia sokoni na wateja wameshaanza kutufahamu, na hata manchi majirani wameanza kuonyesha interest kwa maana ya kufuatilia na hata wengine kutembelea kwenye kiwanda na mambo kama haya. Kiwanda kama unavyosema ni kikubwa na teknolojia pia ni ya kisasa. Kwa hiyo mchele unaotoka kwenye kiwanda chetu unaweza kuuza mahali kokote duniani na kwa vigezo vyovyote. Kwa hiyo ndio
Yani kwa maana ndani ya nchi na nje ya nchi.
na nje.
Aise?
Na kwa kadri mteja atakavyotaka yeye. Yaani unatupa specification, unataka mchele uweje. Kwa hiyo kwenye kiwanda pale kuna wataalamu ambao wamebobea kwenye masuala ya vyakula, wataseti kitu jinsi ulivyotaka zile specifications zako upate.
So far bodi kama bodi, vitu ambavyo tunavifanya kwanza ni kutengeneza nafaka, lakini pia kuuza nafaka, lakini pia kuuza hizi wanasema chakula ambacho kimeshachakatwa. Nazungumzia unga, mchele. Kama unavyoona hapa tuna unga wa sembe. Hii sembe yetu sembe bora. Tunatengeza vitu kama hivi. Kwa tuna mchele, sembe hii, lakini pia tuna michele kama unavyoona, japokuwa ukiachilia hivi vitu ambavyo tunavichakata katika viwanda, lakini tuna hizi nafaka nyingine kama ambavyo zimeonyeshwa hapa chini. Tuna ufuta, tuna hizi wanasema ulezi.
Kwa hiyo nampongeza Rais kwa uwekezaji huu kanda ya Ziwa kwa kiwanda chetu cha kuchakata mpunga. Tunamwahidi hatutamwangusha. Kama kanda tutasimamia hili, hakutakuwa na upotevu wala njia mbalimbali ambazo zitapelekea kukwamisha uzalishaji huu.
Na hapa nilipo ndio taswira yenyewe ya kile ambacho tunakishuhudia, kwa maana kuwa hii niko katika gara ambapo tunashuhudia mchele ukishazalishwa na unakuja kuhifadhiwa katika gara hili. Na hapa ukitazama kwa nyuma yangu unashuhudia huu ni mchele ambao ni grade 1 kabisa, tunasema ni mchele wa viwango vya juu kabisa ambao unaweza ukauzwa ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Na tayari masoko ndani ya nchi yapo, lakini nje ya nchi, nchi jirani tayari zimeendelea kuchukua bidhaa hii ya mchele. Haya ndio mafanikio makubwa. Sasa tuungane na manager aendelee kutujuza.
Yeah, kama vile ambavyo tunaona hapa hii stake ni average ni production ya siku moja tu hiyo.
Na
Kidogo, yani hii ni production ya siku moja tu.
kama hapa inakuwa production ya siku moja, na of course haitoshelezi bado, kwa sababu kwa siku tunazalisha kati ya kuanzia tani 64 65 ya mchele.
Aise? Naam.
Ya, kwa hiyo tunafanya uzalishaji huu mchele huu ni grade namba 1 ambao unakuwa ni mchele umeshafanywa zile process zote tumesema, umesafishwa, umeondolewa uchafu na kila kitu. Na hapa tayari uko kwa ajili ya kuingia sokoni.
Naam.
Na tunauza kwa soko la ndani, lakini na kwa masoko pia ya nje ya nchi. Na bidhaa zetu hizi zinakuwa zimezingatia viwango vyote vinavyotakiwa kwa masuala ya ubora, masuala ya ethics za usafi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchele ambao ni mzuri, ni mchele ambao uko salama kabisa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Ya binadamu. Na kwa kweli mimi niseme tu, yani humu ndani kunanukia wali. Yani ni maana kwamba mchele ni wa kiwango kabisa. Yani ubora wake ni wa hali ya juu, kwa sababu ndani humu unaambiwa sifa mchele mzuri unanukia. Kuna michele mingine huko mzee ukienda kuchukua kwanza hata ladha yenyewe unakuwa ni wasiwasi kidogo, natia shaka. Na kwamba hii ni mwarobaini changamoto ile utofauti wa ladha. Unaambiwa hii grade 1, lakini ukila chakula si wa ladha ile ya grade 1.
Kwa sasa hivi tunajitahidi kununua michele hiyo, mipunga kwanza, kwa sababu ladha ya mchele mezani inategemea na aina ya mpunga, kwa maana ya mbegu. Kwa hiyo kwa sababu ni season ya kwanza kwetu sisi ya uzalishaji, tumenunua mpunga ambao kwa sehemu kubwa unakuwa umechanganyika. Na kwa bahati mbaya sana kwa maeneo yetu haya wakulima wanalima mbegu mchanganyiko. Kwa hiyo hata akiambiwa kuna mbegu fulani au fulani, kwa sasa hivi hawazingatii sana. Na hii kwa sehemu fulani pia inatokana kwamba hakuna ile motisha kwamba akilima mbegu fulani anapata bei kubwa zaidi. Kwa hiyo mkulima ataangalia ni mbegu ipi anayolima inampa mazao mengi, ile yield. Kwa hiyo anaangalia quantity peke yake. Lakini kama nilivyosema awali, tunapoelekea sasa hivi tunataka hivyo vitu viwili vyote viende pamoja. Kwamba kuna swala la quantity, kuna swala la quality. Ya kwamba kuanzia kwenye aina ya mbegu, mbegu itadetermine bei.
Mtazamaji, nimekujuza tu kwamba bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ina makubwa na mazuri ambayo bila shaka baadaye tutakwenda kuyashuhudia, lakini sasa tumeanza kusikia harufu nzuri kabisa ya mchele na mazao mbalimbali ambayo yameendelea kupatikana kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Na nikujuze tu kwamba bodi hii ndiyo yenye dhamana ya kuhakikisha inasimamia biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko kote nchini Tanzania, na ina dhamana ya kuhakikisha kwamba inaendelea kuongeza thamani ya mazao yote haya ambayo umeyasikia ikiwemo mazao ya mpunga.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Sisi ni wazalendo, tusimame
Sina budi kusema kila lenye kudhihiri mawinguni halichagui jicho la kuona, na hiki ndiyo ambacho tunakishuhudia ambacho kinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni chenye kutia moyo na kuleta tija kwa Watanzania. Mtazamaji, ni mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya wenzangu kutoka jijini Dar es Salaam, nyuma ya kamera yuko Paul Masai, niseme kila la kheri. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo.
kujivunia.